Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV, leo tena kwenye Sport Updates na King Papa na kuletea habari ambayo imegonga vichwa katika klabu ya Yanga hivi karibuni. Viongozi wa Yanga bado hawajafika katika mustakabali wa kuweza kuamua nani atakuwa mrithi wa kocha aliyoacha mikoba yake hivi karibuni. Kocha mwenye makombe, kocha mwenye mafanikio makubwa kuwahi kuhudumu katika klabu ya Yanga, Le Professeur wanapenda kumuita kocha Nabi, ambaye ameweza kucheza mechi 83, ameshinda mechi 57 na kupoteza mechi 7, huku akiweza kutoa sare mechi 19. Kwa miaka yote miwili kocha Nabi ameweza kushinda makombe 6 katika ngazi ya vilabu kwenye ligi ya ndani, huku akifanikiwa kuvaa medali ya kafu kama mshindi wa pili kwenye mashindano ya shirikisho. Yanga bado wanakuna vichwa sana, watapata wapi kocha mzuri wa kuweza kufikisha timu katika malengo wanaoyataka, huku zumbukuku likiendelea kuwasukuta Yanga baada ya wachezaji kadhaa kuweza kutuma maombi ya kuweza kuondoka katika klabu hiyo, pamoja na Romalisa pamoja na mchezaji Bangala, huku baadhi ya klabu za Tanzania na nje ya Tanzania hasa Kaizer Chiefs pamoja na TP Mazembe zikidhaniwa kuweza kuwataka wachezaji hao, akiwemo Shabani Juma kutakiwa na TP Mazembe. Yanga bado wanakaa chini kukuna vichwa ni jinsi wataweza kuimarisha vipi klabu yao, huku wakimuongezea mkataba Jesus Moloko ambao amepewa mkataba wa mwaka mmoja. Nikwambie tu katika miaka yote miwili kocha Nabi ameshinda game 57 na amefungwa game 7. Moja ya game alizofungwa ni pamoja na game ya Simba, game ya Ihefu na game ya Azam. Huku kwenye game za kimataifa kafungwa na Rivers, kafungwa na game ya Al Hilali pamoja na game ya USM Alger. Hii ni King Soloko na hii ni Sport Updates. Endelea kufuatilia matangazo yetu hapa hapa. Pia mwambie rafiki, mwambie rafiki muweze kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa nyingi kuhusiana na mambo mbalimbali. This is how we do it.